Na mtazamaji wa EATV saa 1 popote pale ulipo, karibu sasa kwa habari pamoja na mjadala usiku huu. Jina langu ni Elikunda Matero ambaye nitakuletea habari za kitaifa, habari za Afrika Mashariki, habari za kimataifa pamoja na habari za biashara na uchumi, bila kusahau habari za michezo na burudani utaletewa hapo baadaye. Karibu nasi tukuhabarishe kwa wakati huu. Jumla ya watahiniwa 287,713 sawa na asilimia 77.09 ya watahiniwa waliofanya mitihani ya kidato cha nne mwaka 2017 wamefaulu, ambapo wasichana waliofaulu ni 143,728 sawa na asilimia 75.21, wakati wavulana waliofaulu ni 143,985 sawa na asilimia 79.06. Samson Charles anayo taarifa zaidi.
Akitangaza matokeo hayo leo jijini Dar es Salaam, Katibu Mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania Dr. Charles Msonde amesema kuwa wamebaini udanganyifu usio wa kawaida ambapo watahiniwa 265 walibainika kufanya udanganyifu katika mitihani na matokeo yao yamefutwa, huku mtahiniwa mmoja akiandika matusi katika karatasi yake ya majibu.
Wapo watahiniwa 123 waliokamatwa na simu, notisi, vitabu ama kwa ujumla wake vitu visivyohitajika ndani ya vyumba vya mitihani wakati mitihani ikiendelea. Wapo pia watahiniwa 62 ambao walikuwa wanabadilishana skripti ndani ya chumba cha mtihani wakati mitihani ikiendelea. Walikuwa wanabadilishana namba, huyu anaandika ya huyu na huyu anaandika ya huyu.
Aidha, Dr. Msonde amesema kuwa takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya watahiniwa waliopata ufaulu mzuri kwa daraja la kwanza mpaka la tatu imeongezeka, ambapo mwaka 2015 ilikuwa ni asilimia 25.34, mwaka 2016 asilimia 27.60 na mwaka 2017 imekuwa ni asilimia 30.15.